Haleluya! Wangapi wanampenda baba yetu? Hebu nione makofi na vigelegele kwa Jehova aliyetupa mchungaji mzuri anayejua kulea. Haleluya! Tumeona watumishi wengi lakini hawezi kufika kwa baba anayekulea hata siku moja. Haleluya! Hauwezi ukaenda kwa baba jirani ukasema kwa sababu wewe baba jirani ni mzuri kuliko baba yako aliyekuzaa, kitu ambacho hakipo, hakipo. Amen. Wa kwako aliyekuzaa, hata kama atakuwa na mguu mmoja, hawezi kubadilika, atabaki kuwa baba. Haleluya! Sijui nimetoa wapi sauti, nilikuwa sitaki nitumie sauti kubwa. Ninaomba mtu mmoja nisomee kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa 4. Nina ujumbe mgumu kidogo, lakini unafurahisha, unakutia moyo. Bwana asifiwe. Kitu ambacho alikuwa ananiambia Mungu na ndio kitu ambacho nimekiona. Tulipoanza tu ibada, niliona Mungu yuko hapa. Haleluya. Niliona Mungu yuko hapa. Nimeuona mkono wake. Kama wewe hujauona basi nikupe pole sana, lakini mimi nimemwona Mungu. Mchungaji, Mungu akubariki kwa kunipa nafasi hii, lakini pia naona ni nafasi ambayo ni ya upendeleo kwa sababu tunamaliza mwezi tunaenda kwenye mwezi mwingine. Kwa hiyo Lusekelo anakuta tumeshatengeneza njia. Akija na upako na ukuta upako wetu, akija na upako wake unarudi kwake, unakuja wa kwetu pia utakayesimama. Hebu mpigie Yesu makofi, haleluya. Hawezi mama akajua shida ya watoto wa jirani yake kama hajawazaa, ila mama aliyezaa watoto wake anajua kama watoto wangu huwa wanakojoa kitandani, huwa wanakuja kitandani, anajua kwa sababu amewazaa. Lakini wa pembeni atakuja, atakuwa na nafasi yake, ataonyesha upendo, lakini baadaye atafanyaje? Ataondoka. Sekela ni mzuri tu, ni mchungaji mzuri ambaye yuko kanisa la TAG. Tunashirikiana na TAG jamani, amen. Tunashirikiana kabisa, usije ukaanza kujiuliza kwa nini ametoka TAG. Tunashirikiana, tunaenda mbingu. Atakayejitenga ana mbingu ya mjomba wake. Sisi tunaenda wapi? Bwana asifiwe. Huu ni nilitamani tuanze na wakati wa Roho Mtakatifu, lakini kuna kitu naomba niseme. Katibu, naomba niseme jambo hili. Nilileta taarifa ya mkutano kwamba tuwe na mkutano jioni, lakini wakati nimekaa pale nikawa nasikia sauti inanisemesha, mkutano tuuahirishe, tukafanye maombi kwenye nyumba ya mchungaji, kanisa lote. Wangapi wako tayari kwenda kufanya maombi? Nyosha mkono ambaye unasema tutaenda kufanya maombi. Mungu awabariki. Baada ya ibada hapa nenda kale saa 10. Kama upajui kwa mchungaji, wahi hapo utakuta watu, tutaondoka wote. Na Mungu awabariki. Aliyekuwa ameandaliwa kuendesha mkutano ataendesha neno kwenye yale maombi, lakini nitatoa maombi gani tutaombea tukifika kule. Mungu awabariki sana. Hebu mtu mmoja fungua kitabu cha Kutoka 14 na ule mstari wa 4. Nina waraka mrefu kidogo, utanivumilia kwa sababu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa. Sijajua kama akili yangu itaweza. Karibu tusome Genesis mstari wa 4, soma hadi wa pili, halafu tutatulia.
Biblia inasema, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi wakafanya hivyo.
Baba, katika jina la Yesu, hili ni neno lako wala sio neno langu. Nina imani itaenda kutuhudumia.
Natamani sana uanze kutuhudumia saa hii, kwa maana wewe ndiye Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine awezaye kutuhudumia ila ni wewe peke yako. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Andika kichwa cha somo: Mungu anatafuta kujipatia utukufu kwa adui yako. Haleluya. Mungu anatafuta kujipatia utukufu kwa adui yako. Niseme neno hili Mungu alinipa siku ya Jumapili wakati nimekaa pale na mchungaji akiwa anahubiri. Mungu alinisemesha akaniambia, ninataka kwa sababu mchungaji ametangaza huu ni mwaka wa kuongezeka, ninataka nijitwalie utukufu juu ya watu hawa katika adui zao wanaowazuilia. Haleluya, haleluya. Akaniambia, nataka nijitwalie utukufu katikati ya maadui zenu, katikati ya mateso yenu, katikati ya vilio vyenu, katikati ya kusaga meno, katikati ya kukataliwa, hapo hapo na utaka utukufu, kwa sababu hao wanaowauliza leo hamtawaona tena, maana Bwana atasimama atawaondosha, atasimama akaachilia kicheko, akaachilia kuinuliwa, akaachilia baraka, akaachilia mainuko, akaachilia mafanikio. Ni watu ambao amewachagua, ni watu wa EAGT. Alisema na wana wa Israeli, leo anasema na watu wa Kisewe. Kama unaelewa, Bwana yuko hapa, anatafuta apate utukufu kwa adui zako mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Anapotafuta utukufu kwako, akaniambia, mchungaji, Mungu akubariki kwa kutangaza mwaka wa kuongezeka. Akaniambia, kwa kuwa maono haya mmeyaona ya kuongezeka, na mimi Mungu nataka nijitwalie utukufu kwa watu walio chini ya kiwango, watu ambao wamefungwa watafunguliwa, watu wanaoteseka watawekwa huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anaangalia mateso wako, mateso yanayokutesa. Wakati naomba nikaona kundi la watu wamesimama watatu watatu. Hata wakati huu ninaona nyuma yako kuna jeshi la adui ambalo Bwana anakwenda kujitwalia utukufu. Jeshi unaloliona adui walioko nyuma yako, mateso yaliyoko nyuma yako hautayaona tena. Haleluya. Kama ulilia, kama uliomboleza, ukasema yatosha, siwezi chochote, ukasema umebaki peke yako, nataka nikwambie yuko Jehova, yuko Jehova, yuko Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akashuka mchana wa leo. Sikiliza nikwambie, nilipata uthibitisho tu ambapo wa sauti ya Injili walipoimba ule wimbo wa pili, wakamtukuza Jehova. Nikasema yuko hapa, yuko hapa mwanaume, yuko hapa mwanaume, wala sina wasiwasi, ninahubiri na imani, yuko hapa. Haleluya, yuko hapa, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, yuko hapa mchana wa leo. Nataka niseme na mwanamke mmoja, nataka niseme na mwanaume mmoja, yatosha ulivyolia, yatosha ulivyoteseka, yatosha. Kama ni magonjwa yatosha, kama Kama ni ndoa ya kosa, yuko Yesu mchana wa leo ataenda kusimama. Hayo yaliyokuliza hayatakuliza tena. Hawa adui walioko nyuma yako hawatakuwepo tena. Atakuwepo mwanaume, mwanaume wa wanaume, ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Mwalimu asubuhi alikuwa anatubembeleza, anatuambia lazima tuwe na amani na watu wote. Sikiliza nikwambie, ni kweli tutakuwa na amani na watu wote, lakini inapofika wakati wa Bwana, Bwana ataachilia amani yake. Haijalishi wamejipanga, haijalishi wako wangapi, haijalishi mateso ni mangapi, Bwana akishuka anamaliza. Hebu nisomee ule mstari. Namfurahia Mungu kwa sababu yupo. Anza watatu mpaka watano. Somee msomaji, hautachelewa kuondoka hapa. Wewe hesabu tu dakika zimebaki ngapi? Kuna dakika 15 za maombi, lakini kuna dakika 15 za kwangu. Changamka msomaji wangu. Hebu nisomee huu haraka tu wote. Soma huu haraka kwanza, soma mpaka 12 halafu stop. Tunaenda kumaliza sasa hivi.
Biblia inasema, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote.
Ndio. Hebu subiri. Haleluya, haleluya. Unajua saa nyingine adui zako wanakuwa ni wagumu kuomba msamaha, sio usiwalaumu mzee wangu, usiwalaumu. Ni wakati Bwana anautafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anautafuta wakati, Bwana anautafuta wakati. Wakati wao ni leo, wakati wa mateso ni leo, wakati wa kuwekwa huru ni leo, wakati wa maadui kuachia ni leo, wakati wa maadui kuanguka ni leo. Kama unanielewa, piga makofi. Walioko tayari kuwekwa huru, shangilie Bwana. Haleluya. Endelee msomaji.
Na kwa jeshi lake lote. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia. Na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Akaandalia gari lake,
Akaandaa magari yake la vita.
akawachukua watu wake pamoja naye.
Ndio.
Tena akatoa magari 600 yaliyochukuliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao.
Hebu Luka anza 12. Soma 12.
Biblia inasema, neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri?
Ndio. Ndio.
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Hautaona tena. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Hao Wamisri unayowaona, uliowaona 2022, huu mwaka wa kuongezeka wakupe nafasi. Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli walifika hatua wakachoka, walipoona majeshi ya Farao yanakuja, wakamwambia Musa, si neno tuliyokuambia ya kwamba tuache tuwatumikie wa Misri, lakini ukatuambia twende. Unaona sasa, angalia Misri hapakuwa na kaburi, tungekufa Misri tungezikwa, hapa jangwani tutazikwa na nani? Hebu mwambie jirani yako, sina mpango wa kuzikwa mwaka huu wala 2025. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena jirani yako, kama unaweza kugonga gonga tu, mwambie mwaka huu mpaka 2026 na 27 sina mpango wa kuzikwa.
Mwangalia ambaye anapangwa kuzikwa, hawezi kutikisa kichwa. Hebu sema tena. Haleluya! Wamisri wanaomba wapate mahali, Waisraeli wanatamani wabaki kwenye makaburi, lakini kwenye makaburi kuna mateso. Kwenye makaburi yanaishi majini, kwenye makaburi yanaishi mizuka, kwenye makaburi yanaishi mapepo, kwenye makaburi wanakaga wachawi. Wana wa Israeli wanapatamani. Bwana Musa akawaambia, anga simameni, mtauona wokovu wa Bwana. Tulieni, mtauona wokovu wa Jehova atakavyowapigania. Hao mnaowaona hamtawaona tena, hao mnaowaona hamtawaona tena, hao waliokutesa hawatakutesa tena. Mama Davis, nataka nikwambie, oh, uliowaona waambie mwaka huu ni mwaka ambao hamtaniona. Haleluya, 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 haleluya. Mama, una wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Haleluya! Bwana ameniambia, amelithibitisha neno lake, na mchana wa leo Bwana anataka kujitolea utukufu juu ya maadui zako, juu ya watesi wako, juu ya magonjwa wako, walioko nyuma yako hautawaona kesho. Haleluya! Kuna watu mtaondoka hapa, kuna watu hamtawakuta majumbani. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine Bwana yeye ni Bwana wa rehema, wakati mwingine Bwana yeye ni mwingi wa hasira, yeye anawabatilisha, yeye anafuta kizazi, anaweka kizazi, hana hasara, lakini ana hasara. Haleluya. Neno kwa alilonipa mchana wa leo ni kuambia watu maadui zao anaondoa, hata kuacha ulipo. Haleluya, haleluya. Wale wanainuka usiku, wanaokaa vikao mchana, wanaokaa vikao asubuhi, hautaviona vikao vyao, hautaona vikao vyao, hautaviona, na watasema waliobakia, kweli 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 kuna Mungu, na Mungu atapokea utukufu. Watu hawamuelewi. Haleluya. Kuna watu hawamuelewi, hawajaelewa. Haleluya. Najua watu bado hawajaelewa ya kwamba ni nani adui yako. Sikia nikwambie, yako mambo yanakufuata nyuma, iko vitu na kufuata nyuma, wako watesi wanafuatilia maisha yako. Leo mchana wa leo Bwana anashusha nyundo. Waisraeli walivuka bahari ya Shamu. Leo Bwana anakugusa, Bwana anakugusa, Bwana anakugusa, Bwana anakugusa, hata kuacha kwenye bahari hautaangamia, wao wataangamia. Wewe unabaki huru, unapita katikati ya bahari, hiyo bahari itawameza. Haleluya. Nisomee mstari wa 23. 23 hadi mstari wa 26. Wakati mwingine tunalia, tunaomboleza, hatuoni majibu. Kuna mama mmoja aliwahi kuimba wimbo wakati tuko kule, akasema, wakati napita majaribu, hata kanisa walinitenga. Hakujua kanisa linaweza likakutenga, ila sio Yesu. Yesu hawezi kukutenga, na walio wa Yesu hawawezi kukutenga. Wasiokuwa na Yesu watakutenga. Ukiangalia wanadamu wasiokuwa na Yesu watakutenga. Ukimwangalia Yesu ana watu wake, hawatakuacha. Mchana wa leo ninaona kuna mtu anainuliwa, ninaona kuna mtu anainuliwa, ninaona kibao kinageuka, ninaona kuna mageuzi leo, ninaona kibao kinageuka. Haleluya.
Nao wale wa Misri Ndani kati ya bahari farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
Ndiyo.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichukulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaonyesha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawapukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari yao.
Ndiyo.
Hakusalia hata mtu mmoja.
Tuendelee.
Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mkononi mwa Misri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Amen. Haleluya. Kazi ya Mungu kwa wana wa Israeli walipoiona wakamcha Bwana, wakasema hakika Bwana ametupigania. Sikiliza nikwambie, ninamalizia hapa. Mungu akubariki. Kinachofuata, naomba watoto waingie ndani, funga milango. Praise. Tunaenda kumwambia Bwana heri, heshima na utukufu. Tunaenda kumwabudu Mungu. Walio tayari kuvuka kwenye bahari ya Shamu watavuka. Wanaosema wanamsubiri miaka ijayo ndio wavuke watabaki pale pale. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walipoona ile kazi wakajua kweli huyu ni Bwana, naye Bwana ametupigania, naye Bwana ametutetea, naye Bwana ametuondolea maadui, naye Bwana amewaondoa wa Misri. Hao uliowaona nyuma yako, nataka nikwambie mchana wa leo hautawaona tena. Hayo majeshi uliyoyaona, hayo mateso uliyoyaona, hicho kilio ulichokiona, hayo masimango uliyoyaona, mchana wa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikiwa amesema nataka kujitwalia utukufu, mimi sitafanya kazi yoyote, yeye atatoa utukufu wake katikati ya maadui zako, katikati ya magonjwa yako, katikati ya watesi wako, katikati ya wachawi, katikati ya waganga wanaokuroga, katikati ya majini wanaokutesa. Bwana atajitwalia utukufu yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Mimi sitamsaidia. Ninamkumbusha alichoniambia, atafanya kwa watu wake. Haleluya.
Heshima na utukufu na sifa vyote vyako Bwana.
Inua mikono yako juu.
Matendo yako ni ya ajabu,
Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 kuanzia ule mstari wa 43. Naomba utulivu, naomba utulivu, naomba viti vya mbele tuvitoe, watu tusogee mbele huku kwenye madhabahu. Wakati naenda kutoa direction ya maombi ya leo, naomba tufanye hivyo. Tulikuwa tunatengeneza maandalizi, tunaenda hatua hatua kwa hatua, tuna muda mzuri tu. Sogea mbele watu wote, nyuma wabaki kama kuna uwezo kubaki kwa ajili ya usalama. Sogea mbele. Samueli wa kwanza 17 na ule mstari wa 43. 43.
Biblia inasema
Ndiyo,
Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 43.
ndiyo,
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
ndiyo.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunatembea kwenye laana ambazo wametulani adui zetu. Haleluya. Adui zetu walitoa laana, lakini sisi hatukuziondoa laana hizo. Bwana anataka aziondoe laana. Wakati huu tunapoenda kumwabudu Mungu, tukimaliza tutaenda kufuta laana zote ambazo Daudi yule Mfilisti alimlani kwa miungu. Haleluya. Miungu ambayo Daudi alilaniwa ni miungu ya Wafilisti. Lengo lake Daudi anguke katika vita, lakini Daudi akafuta ile miungu, ile laana akaiondoa, kwa sababu alikuwa anajua vita vya kiroho namna vinavyopiganwa. Haleluya, haleluya. Watu wengi tunaweza kuomba silaha, tukavaa silaha za kiroho, tukavaa silaha za imani, lakini hatujawahi kuomba namna ya kutumia silaha za imani. Tunapovivaa silaha za kiimani hatujui kuvitumia. Nataka tukimaliza kuimba huu wimbo, tutaenda kufuta laana za adui zetu, na baada ya hapo tutaenda kumwambia Bwana tunaenda kuongezeka. Hao adui atashughulika nao yeye, mimi sitakuwekea mkono. Naomba watu msogee, sogea, hii madhabahu inatosha. Yaani uliposogea hapa uko tayari hemani mwake, uko kwenye miguu yake, umeshamsogelea Bwana. Kwa hiyo haina haja mimi nikuwekee mkono, uko mbele za Bwana na tutaenda kumwambia Bwana, na mchana wa leo hayo uliyoyaona hautayaona. Haleluya. Ni wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote.
Ni bora kuliko vyote, ni wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani,
Imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha. Yesu wa thamani, Sema Bwana Yesu, ninakushukuru mchana wa leo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa sababu ni saa ni ya kukutana na wewe. Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako. Sikujua ile laana iliyotamkwa na wadui zangu waliotamka nikiwa tumboni, mama yangu yuko leba, wakasema huyu atakayezaliwa hataishi. Yesu, mchana wa leo ninavuta, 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 ninavuta kila laana iliyotamkwa kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, laana zote waliosema nitabaki kama nilivyo, jana wa leo mimi sibaki hivyo, mimi sibaki hivyo, mimi sibaki hivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe laana, ewe laana, iwe ya ukoo, iwe ya kabila, iwe ya taifa, kama laana ya umaskini iliyowekwa kwenye wimbo wa taifa kwamba Tanzania ni masikini. Ewe laana, kwangu mwisho, mwie kwangu mwisho, kwangu mwisho, kwangu mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama umetawala kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa uchumi wangu, kila laana iliyokamata nyumba yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, mchana wa leo ninakwenda kuongezeka, ninakwenda kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana inayonirudisha nyuma kwenye maisha ya wokovu, mchana wa leo, mchana wa leo, sikia laana. Mimi sio wa laana ya wazazi wangu, ya mababu zangu, ya mizimu ya kwetu, ya mizimu ya ukoo, ya mizimu ya kabila. Kuanzia leo ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Mimi sio mizimu, mimi sio wa mizimu, mimi sio wa mizimu. Nimeokolewa, nimeokolewa kwa neno moja la msalaba. Iko damu, iko damu. Jana wa leo ikayafute, ikayafute. Hebu futa, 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 futa laana, futa yote unayoyajua, futa yote unayojua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu ufutaye makosa yetu na laana zote, mateso yote, roho zote, kwa jina la Yesu tunafuta katikati yetu, katikati yetu, katikati yetu, katikati yetu, wasioolewa, wasiooa, waliofungwa kwa laana za kwao, waliofungwa mafanikio, waliofungwa, hey laana, hey laana, hey laana, hey laana, hey laana, hey laana, piga kelele, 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 laana, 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 laana ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, toka! Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, ewe laana, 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 toka, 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 toka. Wako watu wamefunga matumbo yao, kuna watu wamefunga matumbo. Jana wa leo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia, achia. Ninatuma moto. Bwana anatembea katikati ya watu hawa. Bwana Tembea, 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 akuvushe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako watu, wako watu, wako watu, wako watu umeandamwa, yako makundi ya watu yanakuandama, yanakuandama. Mchana wa leo, mchana wa leo, waambie, waambie ulioko nyuma yangu, Bwana anakuja, Bwana anakuja, Bwana anakuja, Bwana anakuja, Bwana akutoe, Bwana akutoe kwenye maneno, kwenye vita, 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 ikuachie, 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 ewe vita, ewe vita, ewe vita, kwa jina la Yesu, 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 kila vita, laana, laana, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, nenda zako ulikotoka, nenda, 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 haya, toka ulipo, toka. Tamka neno moja, mwambie Bwana kuongeze. Mwaka ni wa kuongezeka, uanze kwako, anza na wewe. Bwana anze na wewe kukuongeza. Mwambie Bwana kuongeze, mwambie Bwana kuongeze, mwambie Bwana kuongeze. Waliokuwa mmoja wakawe wawili, waliokuwa watatu wakawe wanne, waliokuwa watano wakawe sita. Tamka neno, tamka neno, yuko hapa. Rabasaka rikosaka. Mwambie Bwana usichoke, mwambie Bwana kuongeze. Huu ni mwaka wa kuongezeka, huu ni mwaka wa kuongezeka, huu ni mwaka wa kuongezeka, huu ni mwaka wa kuongezeka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho, ewe jini, ewe jini, unayezuia, unayezuia, unayezuia watu hawa wasiongezeke, wasiongezeke. Nilikwambia tangu jana, uachie watu hawa, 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 uachie watu hawa. Mchana wa leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 uongezeke kwa jina la Yesu, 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 uongezeke. Tulia, tulia vyombo. Tafakari mateso unayoyapitia, tafakari adui waliokuzunguka, tafakari Bwana atakavyokutetea mchana wa leo, tafakari mateso uliyoyapitia, tafakari jinsi ulivyonenwa vibaya, tafakari ulivyolia. Hivyo leo Bwana anafuta machozi yako. Bwana anafuta machozi yako hapo ulipo. Bwana anapita hapo ulipo. Bwana anapita hapo ulipo. Bwana anapita mahali ulipo. Bwana anapita hapo ulipo. Bwana anakutendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya wakati huu uliyesema wewe Mungu wa utukufu, wewe ni Mungu wa utukufu. Watu hawa ni watu wako, watu hawa ni watu wa malisho yako, ni kundi lako. Baba, ninasema asante kwa maana mchana wa leo ulivyosema yatosha na ikawe hivyo, ulivyosema yatosha na ikawe hivyo, ulivyosema yatosha na ikawe hivyo. Hao wa Misri, hao mateso, hayo magonjwa yatosha, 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 yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana. Pita Baba, pita juu yetu, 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 pita, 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 pita. Yesu na utembee. Tumechoka, tumechoka, tumechoka tulivyoonewa, tumechoka tulivyofuatwa nyuma na maadui, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Leo ni mwisho. Leo Bwana, pita katikati yetu, katikati yetu, katikati yetu, katikati yetu, katikati yetu, pita Bwana. Jitwalie utukufu, jitwalie utukufu sasa, jitwalie utukufu sasa, jitwalie utukufu sasa, jitwalie. Hii ni nafasi yako, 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 hii ni nafasi yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, huu ni muda wako, hii ni nafasi yako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Hawa watu unawajua mateso yao, unajua kilio chao, kila mmoja unajua, kila mmoja unajua kila anachokipitia, kila mmoja unajua. Baba, tunakuomba mchana wa leo, ulisema, ulisema, ulisema unakwenda kutuvua huzuni na kutuongeza. Ulisema mwenyewe, ulisema mwenyewe, ulisema mwenyewe, ulisema mwenyewe, ulisema mwenyewe. Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwa watu hawa, kwa watu hawa, kwa watu hawa, fanya jambo jipya mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Hayo mateso, hayo mateso tuliyoona, tuliyoyaona, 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 yatosha, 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 yatosha. Pita Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita. Achilia moyo wako mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana kuhudumie, jiachilie mbele za Bwana kuhudumie. Ninaona nguvu ya Mungu iko hapa. Ninaona watu wananyanyuliwa, kuna watu wanainuka hapa, kuna watu wanainuka hapa, kuna matajiri wako hapa, wako watu wanaenda kuipindua Tanzania, wako watu wanaenda kuibadilisha Tanzania, kuna watu wanaenda kuandikwa kwenye historia hapa, wako hapa, wako hapa. Ee Bwana, fanya ulivyosema, fanya ulivyosema, fanya ulivyosema, fanya ulivyosema, fanya ulivyosema, fanya ulivyosema. Sikusema mimi, ulisema wewe. Unahitaji utukufu kwenye mateso yetu, kwenye mateso yetu, kwenye mateso yetu, kwenye mateso yetu, kwenye vilio vyetu. Baba, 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 e Bwana, e Bwana, Bwana wa vita, Bwana wa vita, pita katikati yetu.
Asante Praise. Inamisha kichwa chako chini. Iko saka. Asante. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa watu hawa ambao umewaweka chini ya mtumishi wako Mchungaji Ambele. Saa hii Bwana, naomba mkono wako kupitia mchungaji wetu anapoenda kuweka mikono juu ya watu hawa. Ee Bwana, ukawe ni mkono wa kuinuka juu ya watu wako, wakainuke watu wako. Huu ni wakati wa kuinuka na wala sio wakati wa kubaki hapo walikuwa, maana umetenda ulivyowatendea katika jina la Yesu Kristo. Wakainuke tena, wakainuke tena, walio na huduma, walio na huduma, walio wafanyabiashara, walioko serikalini, walioko sehemu mbalimbali, kwenye mashirika, waliojiajiri, saa ya kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Karibu mchungaji, waweke mikono watu hawa, tawabandika mikono. Karibu baba.
Mimi nitasimama hapa, kila mtu atapita hapa, nitamshika mkono, alafu atakwenda kukaa. Napokushika mkono ni mkono wa Mungu wa kukuinua wewe. Kila mmoja atapita hapa, nikikushika mkono ni mkono wa Bwana wa kukuinua. Kwa jina la Yesu Kristo, uende ukainuliwe, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa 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 jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa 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 jina la Yesu.
Jina la Yesu, uende ukaongezeke, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu. Huu ni mkono wa Bwana unakushika, uende ukaongezeke, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke. Hakuna atakayezuia kuongezeka kwako katika jina la Yesu. Hakuna atakayezuia kuongezeka kwako. Uende ukaongezeke, uende ukaongezeke, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia. Uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke, hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Bwana amesema ukazae na kuongezeka, hakuna atakayezuia kuongezeka kwako, hakuna atakayezuia kuongezeka kwako. Uende na masaka ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu. Ni neno la kinabii, nenda ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke kwa jina la Yesu. Kila ulicho nacho kikaongezeke, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, uende ukaongezeke. Hakuna atakayezuia kuongezeka kwako katika jina la Yesu. Uende ukaongezeke, hakuna atakayezuia kuongezeka kwako kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukakuongeze, hakuna atakayezuia kuongezeka kwako. Uende ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, uende ukaongezeke katika jina la Yesu, ukaongezeke kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu natamka kuongezeka kwako, mkono wa Bwana umekushika, uende ukaongezeke katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Muziki